Nafikiri na vile vile hata ukitazama swala la sensa limekaa kiyanga yanga zaidi. Ndio maana hata watu wa sensa kuna kipengele wanauliza pale, we ni mwananchi?
Hivi kumbe yaani pale wanakuuliza wewe ni Yanga.
We ni mwananchi, sio Yanga, we mwananchi. Kwa hiyo utakapoulizwa tu kwamba we mwananchi, kama we Simba lopoka sasa, mimi mnyama, wanakuweka kwenye kundi la punda.
Mboto sijasikia. Yaani kazi kubwa sana kwamba makarani wa sensa wanakuuliza wewe mwananchi, ukijibu mwananchi maana yake umenusurika. Ila ukijibu wewe lunyasi maana yake safari na mziki mbugani, kwenye utalii, kwenye Royal Tour.
So, kawai kuinuka angejilaza. Oya, katika mpira una pressure yake.
Ile shobo ile
Alafu damu inapochemka kuna vitu vingine vinapanda zaidi. Leo mimi huwezi kuniambia umenichezea rafu na mimi eti ni relax tu niseme kwamba sio shida bwana, sio shida, niache au nijilaze tu apewe kadi nyekundu. Kadi nyekundu bahati mbaya amempasua jicho. Sure Boy acheze tena, mimi nainuka na ngumi. Sehemu kama ile nainuka na ngumi haitoshi
nyekundu hiyo.
Nipewe kadi nyekundu, nifungiwe.
Unafungiwa,
Lakini ule mtu aliyenitaka kunidhuru, nimeshavua hadi kiatu changu, kwenye kiatu kuna 6 zile chini, nampasua nazo hata usoni, na mbonda nazo usoni, apasuke akafe, basi sawa. Kama tunakubali kwamba watu waishi kwa kuuana, kwa sababu ndio
Mtazamaji wa KidanistaarsTV, mimi ni CK Fred the Eli Capitano, mzoni pechafu nikupe safi nipe nyeusi nikurudishe nyeupe iliyong'aa kama tishu, nikitema kushoto nafukia kulia. Tupo maeneo ya jiji la Dar es Salaam na leo hii tupo katika kule mchaka mchaka wetu wa NBC Premier League tukitazama duru mbili mpaka sasa, huku Simba akiwa kinara, klabu ya Yanga akiwa anafuata watani hawa wakiwa wanakimbizana kwenye nafasi ya kwanza na ya pili. Leo hii tunaye mzungumzaji wetu hapa atakuwa ni Bwana Mboto, nafikiri unamfahamu, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia mwanamichezo, kijana mwekezaji, lakini pia ni mwana filamu ama ni mwana Bongo Movies, kati ya wale waandamizi kwenye kiwanda cha filamu Tanzania. Hautoacha kulitaja jina la Mboto. Lakini leo tutazungumza ya michezo zaidi na kubwa, nataka nikwambie tuko hapa kwa udhamini ulionona kabisa, udhamini wa Gwala Bet. Nikisema Gwala Bet ni kampuni mpya kabisa ya michezo ya kubashiri katika nchi ya Tanzania, ambao wao wamekuja na mapinduzi makubwa. Wao wanasema kwamba huku tuna beti bure kabisa, lakini kila siku Gwala Bet wana jukumu moja la kufanya na wewe Mtanzania, wanakupa mtaji wa shilingi 500 ili uweze kutandaza jamvi lako la timu zinazoanzia 5 na kuendelea, ili utengeneze zile odds ya 1.5 na kuendelea. Lakini sio hivyo tu, ukiwa unataka kupata taarifa nyingi kuhusu Gwala Bet, nenda katika www.gwalabet.co.tz. Lakini hayo ni machache, mengi nyuma ya kamera ni Baraka na baraka zake, man of the match, kameramani bora katika kizazi hichi cha sensa. Tunaye Mboto hapa. Kwanza tumefurahi kufika hapa maeneo yako kujidai, lakini pia tumefurahi umetupokea kwa bashasha nzuri sana, tukiwa kwenye usafiri mzuri kabisa hapa. Mboto, tutaka tuanze kuzungumza mazungumzo yetu kubwa NBC Premier League. Tunaona watani wenu wakiwa wanaongoza ligi na wakitamba kwamba pale hawatang'oka hata ije greda haitawangoa pale, na matambo hayo yananogezwa kwamba wameanza ligi bila kuruhusu hata goli moja. Wewe ni mshabiki na mwanachama klabu ya Yanga, unaona kweli wale watang'oka pale juu wa klabu ya Simba pale?
Sioni Simba ambayo imejidhatiti kwa kiasi hicho. Mimi sijaona, kwa sababu nafasi yetu sisi ndo tunaotambulika, ndo wenyewe, sisi ndo wenye ile nafasi, na Simba ana timu atakazoenda kukutana nazo ambazo kidogo zitamletea shida. Ana Polisi Tanzania, ana Geita marudiano. Ukumbuke kwamba kama hapa mliwafanyia figisu figisu, mliwafanyia mambo yasioeleweka eleweka, basi mtaenda kukutana nao Geita. Simba ana Namungo, Simba ana Azam. Alafu sisi usituweke, yani kwa sababu sisi sio kundi lao, yani sio watu ambao tunaweza tukakaa eti tuwe tuna bato nao. Tuonekane kwamba Yanga na wao wapo kwenye lile kundi la Simba, kuna Azam, kuna Namungo, kuna nani, kuna nani. Yupo mtu atawasumbua hapo. Atakayekubali kumsumbua tu, basi hapo ndo palipovuka socks.
Kwa maana kwamba juu mna uhakika wataondoka pale.
Wanaondoka tena mapema sana kwa sababu sasa sisi tupo kwanza. Tufanye wameshinda mechi zao zote huko. Wanakuja kukutana na Yanga. Unahisi kuna nini kitatokea?
Mtihani.
Ni mtihani sana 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 na ni wakati mgumu sana kwao. Ni hali ambayo haitokuwa nzuri na salama kwao.
Ukitizama umezungumza tarehe sio mbali, mwezi wa 10 tu, ambao tarehe za 20 na 23, pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa, pale pale ambako Ngao Jamii ilibaki, pale pale ambako Mayele alipiga goli 2, pale pale mtakuwa mnaumana naye. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kama watakuwa wamenusurika kote, ikifika tarehe 23 mwezi wa 10 kana kwamba
Hiyo siku itakapofika, alafu ukumbuke kila tarehe tunapokutana nao ambayo haigawanyiki kwa mbili inakuwaga mbaya kwao, na kila siku ambayo pia haigawanyiki kwa mbili pia nayo inakuwaga mbaya kwao. Kwa mfano kama ikifanyika Jumamosi inakuwaga ni mbaya sana kwao. Na isije ikafanyika Jumapili saa 1 jioni inakuwa siku imebadilika, maanake ni Jumatatu, haigawanyiki kwa mbili. Sasa sijajua wajaribu kuangalia aidha kati ya tarehe au vipi, kimoja kimfuate mwenzie au kifanyeje, waone jinsi gani ya kufanya, lakini kusibaki kimoja ambacho ni witiri.
sasa kuna wanazungumza na kujitamba mashabiki wa watani wenu, wanazungumza mashabiki wa klabu ya Simba kwamba wao wamesajili wachezaji nondo kweli kweli na nyinyi mmesajili line. Wakaenda mbali kusema kwamba wao Dejan Djordjevic ana goli 1, Okwa na goli 1, Okra na goli 1, Moses Phiri na goli 2. Kati ya wale waliowaleta wao wa kigeni wote wameanza kufunga funga magoli. Lakini upande wa klabu ya Yanga mashabiki wa Simba wanasema kwamba ni Morrison Tundu mwenye goli, lakini Aziz Ki, Lazaro Kambole, Lomalisa, Bigirimana wote inaonekana hali sio nzuri. Wewe ukiwasikia mashabiki wa Simba wanasema haya, wewe unaweza kuambia ukawapa taarifa gani kwamba nyinyi mmesajili kweli laini ama nyinyi kweli mna nondo kuliko wao?
Mfano mzuri kwanza unapatikana kwenye ngao ya jamii. Hilo ndo linajulikana kabisa kwamba nani mkubwa kati ya wote. Lakini tukirudi kwenye jambo jingine, huyo Morrison mwenyewe pia tulikaa kama kikao kusema kwamba sio kazi yako, we tengeneza. Hilo ndo jukumu lako Bernard Morrison, we tengeneza. Ukifunga namna hii ni makosa kisheria. Yanga pana sheria zake, na ndio maana pana rais Yanga, tuna rais wa timu au rais wa kuchaguliwa. Simba wana rais wa heshima. Mohamed Mo Dewji ni rais wa heshima. Yeye anaheshimika na kaheshimiwa, ndio maana kuna sababu hiyo. Kwa hiyo nafikiri na vile vile hata ukitazama swala la sensa limekaa kiyanga yanga zaidi. Ndio maana hata watu wa sensa kuna kipengele wanauliza pale, we ni mwananchi?
Hivi kumbe yani pale wanakuuliza wewe ni Yanga.
Kipengele, we ni mwananchi, sio Yanga, we mwananchi. Kwa hiyo utakapoulizwa tu kwamba we mwananchi, kama we Simba lopoka sasa, mimi mnyama, wanakuweka kwenye kundi la punda.
Mboto sijasikia. Yaani kazi kubwa sana kwamba makarani wa sensa wanakuuliza wewe mwananchi, ukijibu mwananchi maana yake umenusurika. Ila ukijibu wewe lunyasi maana yake safari na mziki mbugani kwenye utalii, kwenye Royal Tour.
Mimi nina mashaka na watu wa sensa kwamba wanaweza wakawa ni watu wanaohusika na Yanga hii, na wasiwasi huo, kwa sababu kuna swali kwenye kipengele vyao vile, kuna kipengele kinasema we mwananchi.
Ndio wasiwasi wako.
Hilo ni swali ambalo gumu sana kwa watu wa Simba. Akiulizwa yeye mwananchi, tunataka tuone watajibu ndio mwananchi au sio mwananchi. Ushanielewa eh? Na akisema yeye mnyama, basi anawekwa kwenye kundi la punda, anaenda kuandikwa kwamba kuna wanyama 15 kwenye nyumba hii, kuna punda, kuna nani sijui watawekwa na wananchi wapo. Kwa hiyo sasa shabiki wa Simba kuna swali ataulizwa tu kwamba we ni mwananchi? Yaani hicho kipengele kipo. Hicho kipengele hakikwepeki, na ukiulizwa swali hilo basi nafikiri sehemu nyingine naona tu labda watu wa sensa wabadilishe aina ya neno lile au swali, lakini kama wataliweka vile vile kama lilivyoandikwa, kuna swali pale linakuja, we ni mwananchi? Sasa ukishaulizwa wewe mwananchi, we jibu sasa, bwana mimi mnyama.
Uone moto na
Bwana mimi mnyama, utawekwa kwa punda.
ina maana tafasiri kwamba Tanzania hii kwa asilimia kubwa aliye yupo Tanzania ukiacha wanyama ni mwananchi. Maana hakuna Simba utakwambia mimi mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shekhe.
Wewe mwananchi sio mwananchi? Mimi mwananchi. Babla mwananchi.
Hivi mzungu,
Yule mzungu sio mwananchi kwa sababu yeye hahesabiwi hapa.
lakini sio kundi lingine.
Yeye hahesabiwi hapa.
Wanasema lile goli linampa hadhi ya kuhesabiwa. Goli lilofunga juzi linampa credit, sifa za kuhesabiwa kwenye sensa, na yeye ndo bwana sensa.
Sijafanya mazoezi miaka 10 ile goli nafunga.
Moto cha masiara rafiki yangu.
Sijafanya mazoezi miaka.
Mtu kajivunja yule kabla kajipiga.